Rais John Pombe Magufuli aliyefariki jana jioni amekuwa akijadiliwa ndani na nje ya Tanzania tangu mwaka jana kutokana na alivyoshughulikia janga la Corona katika nchi yake. Tangu kuripuka kwa janga la Corona mwezi Machi mwaka jana, marehemu Magufuli alipuuzilia mbali uzito wa maradhi hayo na kusisitizia Watanzania kugeukia maombi na matibabu ya kienyeji. Ingawa serikali ya Tanzania imetangaza kuwa kiongozi wa nchi amefariki kutokana na matatizo ya moyo, kumekuwa na fununu kwamba huenda aliambukizwa COVID-19. Zainab Ismail amefuatilia sera za Magufuli kwa janga la Corona na kuandaa taarifa ifuatayo.
Mungu anaweza kila kitu. Tusiogope, siku moja tutakufa. Hata mimi nitakufa kutokana na alichokipanga Mungu. Naweza nikafa kwa Corona, naweza nikafa kwa nini. Na ndiyo maana mnaniona hata mimi sijavaa barakoa, sio kwamba siogopi kufa.
Ndio hotuba ya mwisho wa marehemu Rais Magufuli kwa umma mapema mwaka huu. Ukosoaji wa serikali ya Magufuli ulianza mwaka uliopita, hasa kimataifa, kutokana na alivyoshughulikia janga la Corona. Sera zake kwa jambo hilo zilitikisa uhusiano wa Tanzania na mataifa jirani ya Afrika Mashariki, hususan Kenya na Uganda. Marehemu Magufuli aliwataka Watanzania kupuuza uvaaji wa barakoa na badala yake kujifukiza pamoja na kugeukia maombi.
Kama tulivyo hapa leo kwenye uwanja huu, simuoni hata mmoja aliyevaa barakoa. Hii ni kwa sababu Mungu ametenda.
Kipindi fulani aliamini kuwa mataifa ya nje yalilenga kuhujumu uchumi wa Tanzania kupitia janga la Corona, akisema baadhi ya vipimo vilionyesha kuwa hata papai na mafuta ya gari yalikuwa na virusi hivyo.
Tulipopeleka sample ya papai tukaipa jina Elizabeth Anne, miaka 26, female. Papai lile lilikuwa positive kwamba lina Corona. Maana yake maji mle ndani zilizotolewa mle kwenye papai ni positive.
Baada ya kauli hiyo, Tanzania ilisitisha utoaji wa taarifa kuhusu maambukizi ya Corona na taarifa za mwisho zilikuwa za mwezi Mei mwaka jana, ambapo hadi wakati huo watu 509 walikuwa wameambukizwa na watu 29 walikuwa wamefariki.
Wapo baadhi ya Watanzania hata wameondoka ndani ya nchi na kukimbilia maeneo mengine na kwenda kuchanjwa, na walipochanjwa huku wamekuja huku wametuletea Corona ambayo ni ajabu ajabu. Simameni imara, chanjo hazifai.
Tanzania ilichukua mkondo tofauti kuhusiana na janga la Corona tangu mwezi jana baada ya kubainika kuwa makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar Maalim Seif Sharif Hamad alifariki kutokana na COVID-19.
Tanzania has recently recognized that COVID-19 is a health issue for the country. This followed the passing away of the Vice President of Zanzibar and as a senior official in the government as well, and has called for the people to adopt important prevention measures such as the wearing of masks.
Pamoja na tuhuma kuu za wakosoaji wa Rais Magufuli ilikuwa ni kwa nini hali yake ya kiafya ilikuwa ikitunzwa kama siri.
The only thing that surprises me is the fact that they continue to lie up to now. Even now that he is dead, his government continues to lie. Magufuli died of Corona.
Na ingawa serikali ya Tanzania imehusisha kifo cha Magufuli na matatizo ya moyo kwa muda mrefu, fununu za kuambukizwa Corona zimekuwa zikitawala mitandao ya kijamii kwa muda sasa. Zainab Ismail, NTV.